Juni ya 28 tumekutana katika eneo hili, eneo linaloitwa Nala hapa jijini Dodoma, kushiriki kwenye uzinduzi wa kiwanda cha mbolea cha Itracom.
Kiwanda hiki ni kwa ajili ya Afrika na Tanzania. Tutaruhusu export ya mbolea. Tumeshaanza maongezi na Malawi, tunaongea na Uganda, tunaongea na Kenya.
Mnazindua rasmi kiwanda kikubwa Afrika Mashariki, lakini Afrika nzima, kwa maana ya kiwanda ambacho kinazalisha mbolea za mseto Organomineral Fertilizers.
Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie hawa wawekezaji, mimi Wizara ya Viwanda na Biashara tutawalinda kwa wivu mkubwa. Tunahitaji kiwanda hichi kiendelee, vijana wetu wapate ajira, na legacy hii ndio Rais, ni legacy yako.
Kiwanda hiki cha mbolea cha Itracom Tanzania sasa kimezinduliwa rasmi.
Shukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wananchi wote wa Tanzania kwa ukarimu wenu mkubwa. Daima tumekuwa tukishuhudia undugu na ujirani mwema baina ya nchi zetu mbili, na uzinduzi huyu ni ishara tosha ya kuendelea kukuza ushikamano wetu.
Niseme kwamba hatuwezi kuleta maendeleo ya kweli barani Afrika bila kuinua sekta ya kilimo, na hatuwezi kuinua sekta ya kilimo bila kuongeza matumizi ya mbolea. Huo ndio ukweli. Hivyo basi, ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia neema na uhai kutuwezesha kufika mahali hapa kushuhudia tukio hili muhimu na la maendeleo, sio tu kwa nchi yetu bali pia kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki, lakini vile vile kusini mwa Afrika.